Wewe mwanamke kiasi unafanya ajabu. Eh? Wewe kwa sana mwanamke. Wewe unafanya kitu gani? Sogea hapa, sogea hapa. Wewe mwanamke uko dhalimu sasa mmoja mapema sasa siku hizi. Nimekutoka kijijini uje hapo kufanya kazi. Sio unakula kwa vimbiana hapa. Unanepa nepa jambiana sasa kuna kitu kimoja mwanamke. Nakwambia leo ni siku yako ya mwisho. Sali sala zako za mwisho. Nitatoa tumbo wako huo, nitaweka katika nyaya za umeme. Kila mtu apite na kuona. Mbwa wewe. Sogea hapa. Nimekwambia sogea hapa mwenyewe. Unaelewa kwa makini? Alafu sasa kwa kitu kimoja, kwa kitu kimoja. Wewe mtoto unaona sasa hivi unaniingia katika akili yangu mimi chakani. Nitakacho kuja kukufanya wewe. Leo ndo siku yako historia ya mwisho. Kichwa chako kitakuwa ajabu. Mpumbavu. Sogea hapa moja. Mbili pale sogea hapa. Nikwambia sogea. Sogea. Wewe mwanamke unajua vizuri mimi. Wewe
Acha mwanangu, acha. Acha.
Wewe.
Na nini wewe? Nini? Tulia. Una nini? Unataka kufanya nini? Una matatizo gani mwanangu? Unataka kufanya nini? Nini unataka ufanye?
Ah!
Kuna shida gani? Njoo ukae. Njoo ukae huko. Shemeji, kwani kuna tatizo gani? Ilikuwaje mpaka mkafika hatua hii?
Nenda kamuulize ndugu yako.
Ina maana wewe hujui kinachoendelea?
Jana nimepigiwa simu babangu anaumwa. Namuaga namwambia mimi nataka niende nikamuone babangu. Ananifungia ndani, anatoka asubuhi ananifungia ndani kama mnyama. Nafunguliwa na watu wengine nje kweli. Haya ni maisha ambayo naishi. Ndio naondoka jana narudi ndio kile kipigo cha leo asubuhi ulichokiona pale.
Sasa mfike hatua hii mliofika hapo. Hivi mngeuana hapa ingekuwaje? Hapa penyewe mnaishi bila taratibu zozote.
Ndogo.
Mnataka mtupe mitihani kwenye hii familia?
Mtihani ni ndugu yako. Umuhimu ni babangu. Pia babangu ana umuhimu sana. Hawezi nipangia. Kote ananikataza nisiende kwa babangu pia nisiende. Mimi siwezi.
Kama nisingetokea hapa kingetokea kitu gani hapa? Unajua nini, mna matatizo sio madogo. Mnatafuta nini?
Lakini nampenda mume wangu mwenyewe. Pamoja na kunipiga kote, yenyewe ndio maisha yetu.
Si. Unajua huyu mtoto mshenzi umjui vizuri. Huyu mtoto mshenzi, umenielewa wewe? Huyu mtoto mshenzi hapa ungechoma kisu kweli. Huyu muuaji huyu. Baada ya siku mbili unasikia matatizo hapa. Huyu mvuta bangi, sijui nini. Au na wewe unavuta bangi? Unajua unaishi na mtu ambaye ni mpumbavu, ni mwizi. Huyu mtu ni jambazi.
Huyo mvuta bangi ndio ninayempenda mimi.
Unampenda. Sikiliza, mimi nitaongea naye, lakini kinachotakikana hapa ufunge ndoa ili hata mkija kuuana tusipewe shida sisi watu wengine. Mkija kuuana ifahamike ni mke na mume ndio mmeuana, sijui kwa wivu wa nini, sijui na nini, kwa uzembe wenu. Umenielewa? Umenielewa vizuri? Alafu naomba unisikilize kwa makini. Sasa hivi kinachohitajika hapa, wewe uondoke. Sihitaji kuona haya mazingira tena.
Sasa naondoke niende wapi?
Sikiliza, nisikilize mimi. Vinginevyo nawaachia matatizo yenu mdili nayo. Mimi niwaache kama mlivyo. Nataka ufanye kitu ninachokiongea mimi. Sasa hivi unatakiwa urudi kwenu. Zifuate taratibu ili uolewe. Huyu nitaongea naye, huyu ni mdogo wangu, mimi atanisikiliza. Nitaongea naye, muangalie mazingira anafanyaje ili ufuate utaratibu ili uolewe. Kihalali kabisa. Umenielewa? Si unampenda? Mimi nitamshawishi aje mfunge ndoa.
Kwa namna yoyote ile. Lakini hii hali unayoishi nayo inawezekana ndio maana mnapata misuguano, shetani anawaingilieni kwa sababu hampo kwenye taratibu nzuri, nyinyi ni wazinifu. Hapa penyewe hata Mungu hamumjui na ni Waislamu. Wewe unafikiri kuna kitu gani hapa? Wazazi wanakulizia kweli?
Nitakwambia fungue mlango.
Huu mtihani. Huu mtihani.
Nenda baba.
Hebu ngoja niende niongee naye.